Kifo cha rapa wa Afrika Kusini Kiernan Forbes AKA bado ni kibichi kabisa, kwa sababu taarifa nyingi zinazidi kuibuka za hapa na pale, na sisi tutakuletea nyingi zaidi hadi pale atakapozikwa. Tukio lenyewe limetokea Ijumaa usiku kule Durban, ambapo alipigwa risasi na kuuawa pale pale alipokuwa anatoka kupata chakula cha usiku katika mgahawa unaoitwa Wish. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa zaidi sasa hivi ni kuhusiana na utabiri wa huyu hapa anaitwa Ahunna Scarlett Ejiogu. Huyu ni mwandishi wa habari, anafanya mambo mengi sana, lakini pia ni mtabiri. Amekuwa akitabiri vitu vingi na bahati mbaya au tuseme nzuri vimekuwa vikitokea. Alitabiri kifo cha AKA kwa namna hii hii alivyouawa Mei 2 mwaka 2021. Wengine wanaweza wakahisi kwamba kuna namna hizi tweets zinatengenezwa, mtu anazuga kwamba aliwahi kutabiri miaka iliyopita, kumbe ameitengeneza tu. Sasa hapo unapoona nipo kwenye page ya Twitter ya Ahunna Scarlett Ejiogu, na nimerudi chini kabisa mpaka katika Twitter aliyoiandika ilikuwa ni Mei 2 mwaka 2021. So almost miaka miwili iliyopita aliandika na kutabiri kifo cha AKA. Aliandika hivi: God says South Africa's rap artist AKA should beware of gunshot that will take his life. He should avoid mafia friendships and gatherings, or else he will become a target. Hashtag South Africa. Akimaanisha kwamba Mungu anasema rapa wa Afrika Kusini AKA inabidi ajihadhari na kupigwa risasi kutakakochukua maisha yake. Inabidi aepuke urafiki wote wa kimafia na mikusanyiko, au la sivyo atageuka kuwa shabaha. Sasa kama ambavyo unaona tarehe ya tweet yake ni Mei 2 wa 2021, ilikuwa ni saa 8 na dakika 42. Hii tweet watu walipuuzia wakati ameandika hivi. Mara nyingi hizi utabiri wake watu wengi wanakuwa wanaupuuzia, lakini wengi wamekuja kuandika sasa hapa baada ya kuifuatilia. Kwa mfano unaona hapa huyu anasema this was in 2021 now. Wengine wana comment wanasema wow, wengine wanasema alafu how did people dig this tweet out? Unaona? Kwa hiyo wengi wamekuja jana au leo baada ya kifo cha AKA kutokea. Sasa cha kushangaza zaidi kuhusiana na huyu dada ni kwamba huu sio utabiri wake wa kwanza uliotokea aliyousema halafu kikatokea kweli. Alitabiri vile vile kifo cha mtoto wa Davido na Chioma Ifeanyi. Sasa hii hapa alikuja kuiandika na itafuta hapa juu na kwenda juu, aliandika okay, hii hapa nimeipata. Aliandika ilikuwa ni Julai 13 mwaka 2021. Ilikuwa ni saa 11 na dakika 39 alfajiri. Akaandika hivi: God says Mama Ifeanyi Chef Chi should watch over Ifeanyi prayerfully as one of David's baby mamas is plotting to kill him through spiritual attack because of his huge inheritance from his father as first son. Hashtag Nigeria. Kwa hapa anasema kwamba Mungu anasema mama yake Ifeanyi ambaye ni Chioma inabidi amwangalie Ifeanyi kwa sala nyingi, kwa sababu moja kati ya baby mamas wa Davido wanapanga kumuua kiuchawi kwa nguvu za giza au kumshambulia katika nguvu za aina hiyo, kwa sababu ya kwamba yeye, kwa sababu Ifeanyi ni mtoto wa kiume wa kwanza Davido, basi yeye ndo yupo na haki ya kurithi zaidi mali za babake. So aliandika kuhusiana na hiyo. And guess what? Mwaka jana Ifeanyi akafariki dunia kwa kuzama katika bwawa la kuogelea lililopo katika jumba la kifahari la Davido. Maswali wengi wanajiuliza, huyu Ahunna Scarlett Ejiogu anajuaje haya mambo? Kwa sababu ukiangalia tweets zake nyingi sana amekuwa akisema kwamba utabiri huu umetimia. Sasa twende juu huku uone alichokuwa anasema baada ya utabiri wake kutimia. Huu ni utabiri mwingine, anasema prophecy ya ndege ya kijeshi kuanguka Februari 2021, alisema tukio likaja kutokea mwezi wa 6. Na ni kweli alitabiri kitu kingine hapa juu takuonyesha kuhusiana na ndoa ya Paul Okoye pamoja na mke wake Anita, na kweli ikatokea ikavunjika. Aliongea kuhusiana na ndoa ya Two Face vile vile Akaja kusema kwamba prophecy imetimia. Sasa huku juu amekuja kueleza vile vile prophecy ya hii tweet aliyoiweka ya AKA. Amekuja kuandika sad prophecy fulfilled, hashtag RIP AKA, may his soul rest in peace. Sasa huku chini watu wana comments wanasema wow, oh my god, oh my goodness. Sasa wengine pia wanaanza kumuuliza kwamba je, mimi nitashinda bahati nasibu na wacheza? Je, nitakuwa tajiri? Mimi vipi, nifanye kitu gani ili nifanikiwe? Niache hiki? Lakini amewashangaza watu wengi sana kwamba utabiri huu ambao ameuweka, na umeona kwamba hizi ni real tweets, sio zile ambazo labda mtu anazitengeneza, ni real tweets na ni za muda mrefu, na kweli alichokitabiri kilitokea. Na mifano ni miwili hiyo mikubwa ambayo ni ya kifo cha AKA kwa kupigwa risasi, alisema hivyo hivyo, na vile vile kifo cha Ifeanyi mtoto wa Davido. Mengine sijui kama ni kweli, kama ni baby mamas kweli waliplot hiyo kitu, hilo ni fumbo. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.